Maana ya manabii, maana ya unabii ni ujumbe unaotoka automatically from God, unaotoka kwa Bwana moja kwa moja. Halafu huo ujumbe unawashukia wanadamu kwa kuwaonya habari zitakazowapata majira yajayo. Hawezi Mungu akatuma nabii akaja kukutabiria magari. Hawezi Mungu akatuma nabii akaja akakutabiria uzima wakati wewe ni mchafu. Hawezi Mungu akakutabiria akatuma nabii aje akutabirie ya kwamba utaolewa. No. I said no. Umekaaje na Bwana Yesu mpaka Bwana akupatie chombo? Umekaaje na Yesu mpaka Mungu aweze kuruhusu uolewe? Umekaaje naye? 95% ya maneno ya manabii ni kulionya kanisa. Manabii waliwekwa kwenye kanisa ili walionye kanisa linapoelekea sio mahali penyewe, linapokwenda sio penyewe. Lakini unakuta nabii anasema, wakati mwingine anashangaza. Nabii anasema unataka nikutabirie nini? Unataka nikutabirie nini? Nabii unaniuliza unataka unitabirie nini? Yaani mimi nataka unitabirie nini? Kwa hiyo kumbe unabii sio ujumbe kutoka kwa Bwana, ina maana unabii ni ujumbe kutoka kwako nabii. Leo ninakufafanulia. Unajua watu wengine watasikia hawa ni manabii wa uongo, sijui hawa ni manabii wa uongo, tutawapima kwa vipimo hivi. Mtu anasema kama leo tena nimeamka nashangaa nakutana na ujumbe unasema ya kwamba nilikuwa nimelala usiku nikaja kuonyeshwa ya kwamba Ukraine, vita ya Ukraine na wewe ulikuwa wapi kuonyeshwa kabla ya vita? Maana ya unabii ni kutoa taarifa kabla Ukraine haijafundishwa, haijapigwa. Inatakiwa manabii tuwe tumeshaonyeshwa hiyo vita ya Ukraine na suluhu yenyewe. Sasa haleluya. Unajua ukisikiliza jumbe fulani fulani unabaki kushangaa. Unasema hivi hawa ni watu au wanadamu aina gani? Anaenda halafu mbele anasema ya kwamba Ukraine itapigwa, ameonyesha kwamba itapigwa. Halafu anatabiri hiyo leo asubuhi. Halafu anaonyeshwa ya kwamba, yani nilivyokuwa namwangalia, hata kuangalia taarifa ya habari hajaangalia. Inavyomwangalia hajaweza kuelewa chochote. Yeye akiingia tu ni kwenye WhatsApp inaishia hapo. Nilivyokuwa ninamwangalia anatabiri, anasema nilivyokuwa ninaonyesha ya kwamba Watanzania walioko kule watabaki kuwa salama. Haleluya, watabaki kuwa salama, Bwana ameniambia. Alafu anavyoendelea anasema Ukraine itapigwa mpaka itaisha kabisa. Alafu anaendelea kutabiri, anasema hakutakuwa na suluhisho, na hapo ndio mwanzo wa uchungu ambao Yesu atakuwa amerudi. Alafu mbele kidogo anajichanganya, Yesu akawa amenituma akasema niliagize kanisa ya kwamba lifanye maombi ili vita ya Ukraine isiendelee. Wakati keshajua kwamba Mungu kasema Ukraine itapigwa. Yaani ni watu wa ajabu, ni wanatega mambo ya ajabu, wanazungumza mawazo yao yaliyoko akilini mwao. Nabii wa kweli, nabii wa kweli anatoa ujumbe kutoka kwa Bwana kwamba naiona Tanzania inaenda kupigwa au naiona Tanzania inaenda kuangamia kwa sababu Tanzania haitaki kumrudia Bwana. Kwa hiyo Bwana amenituma, rekebisheni mambo yenu. Ndivyo manabii walivyokuwa wanazungumza. Halafu lazima nabii aseme Bwana asema. Sikiliza, manabii lazima waseme Bwana asema. Fanya moja mbili tatu. Bwana asema, Bwana asema. Lazima atumie Bwana asema. Lakini ukiona nabii anasema nakutabiria, ujue Bwana hajasema, yeye.
Ndio amesema. Amen. Tutaelewana tu, tutaelewana. Amen. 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 Hebu tuingie kwenye kitabu sasa.